Where are you from?
Unatokea wapi?
Isupu.
Isupu.
Yesu anakupenda.
Jesus love you.
Amen.
Yes.
We love you Jesus.
Nakupenda Yesu.
Sema nakupenda Yesu.
I love you Jesus.
Toa basi kasauti kizuri, sema yes.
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 Power.
Unajua Yesu anavyokupenda ni raha.
You know when Jesus love is
Unajua kwa nini? Yesu akikupenda lazima afanye kitu.
When Jesus love you, he must do something.
Wangapi wanaamini Yesu akipenda anafanya kitu?
How many believe that Jesus when do loves you, do something?
Watu wakikupenda hawafanyi kitu.
When people loves you, they don't do anything.
Watu wakikuhurumia hawafanyi kitu. Ila yeye Yesu akikupenda anafanya kitu.
When Jesus love you, he do something.
Sikiliza nikwambie, watu wengi waliokuwepo na yule mjane walimhurumia, lakini hawakuweza kufanya kitu.
Many people are there with that widow, they persisted her, but never he gone
Waliona kumzika mtoto. Lakini Yesu alipomhurumia mwanamke mjane, alimfufua mtoto.
but Jesus and he raised that child.
Mwambie jirani yako, hapa kuna huruma za matendo.
Here, there is mercy of act.
Mwambie hapa kwa Yesu kuna matendo ya huruma.
Here, Jesus, act of mercy.
Piga Yesu makofi makubwa.
Clap, clap.
Brother, come forward.
Billy, come here, tell you.
Sogea hapa nikwambie. Habari yako?
Nzuri.
Habari ya nyumbani?
Nzuri.
Are you married?
Yeah.
Hmm?
Ndio.
Olewa.
Okay. Mume wako wapi?
Where's your husband?
Mume wake kuja. Naomba utulivu wa kutosha.
I need great quietness.
Ninafanya kazi ya Mungu. Sitaki niharibiwe wingu.
I'm doing the work of God.
Habari? Na mmekutana weupe.
And you met the white one.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Brother, nisikilize. Huyu ni mkeo? Unampenda?
Do you love?
Hmm?
Ndio.
Leo
Today,
Ndio.
Mungu amekusudia kuwafanya upya. Ah, ni wewe Alhamisi nimekwambia njoo na mkeo.
it is you the one that I've told you to come with your Oh.
Ah. Ah.
Yes, Papa.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap for the Lord Jesus.
I don't know you, lakini Yesu anakujua, sawa?
But Jesus know you.
Na nika hapa kama wakili wa Mungu.
And I'm here as an ambassador of God.
Sawa?
Amen.
Kazi inayofanyika hapa ni kazi ya Mungu. Mimi siku nilipokuita hapa sikujua kwamba huyu ni, lakini Yesu alijua.
The work that will be done is great. But Jesus knew it.
Sawa?
Okay?
Eh? Na program, shida kubwa sana mlio nayo iko kwenye ndoa.
The great problem that you have, it is in marriage.
Iko kwenye ndoa.
It is in marriage.
Na leo nataka niwaambie ukweli msiojua.
Today I want to tell you, because all of you, you are blind.
Kwa sababu nyinyi wote ni vipofu, hakuna hata anayejielewa. Wote ni vipofu. Lakini leo nataka wawe wajue ukweli.
Today, you need to know the truth.
Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
You know the truth and will make you free.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap for the Lord Jesus Christ.
Hey, hey, hey. Okay, fine. Nisikilize.
Now listen.
Changamoto kubwa sana ambayo ipo katikati yenu.
The great challenge that is at the midst of you.
Moja, sioni ndoa.
First of all, I don't see marriage.
Eh?
Ndio.
Sioni
I don't see marriage.
Ndio.
ndoa. Sioni ndoa.
I don't see marriage.
Yaani hakuna patano maalum mlioweka na Mungu.
There is no special agreement. God.
Cha kwanza.
The first thing.
Sawa? Mlifahamiana lini?
For how long have you knew one another?
Miaka 12.
Miaka 12.
12 years now.
Mmefahamiana miaka 12.
Ndio.
Nyosheni mikono basi hivi.
Raise your hands like this.
Ndoa mmefunga lini?
Hatujafunga ndoa.
Eh?
Hatujafunga.
Such senior prophet.
Hawajafunga nini?
They are not wedded yet.
Ndoa. Jambo la kwanza, sioni ndoa katikati yenu.
The second thing, I don't see a marriage.
Na ndio maana hakuna anayemwamini mwenzake.
That's when no one trusts one another.
Sijui mnanielewa?
Do you understand me?
Yaani hakuna anayemwamini mwenzake kama atakaa naye.
No one believes one another.
Wewe unaona mashaka juu ya huyu na yeye anaona mashaka juu yako.
You believe and he doubt inside you.
Kwa hiyo wote mnaoneana nini?
All of you see
Mashaka.
Mashaka.
doubts one another, among another.
Na ndio ugomvi wenu mkubwa sana.
And that's one of the great conflict between you.
Sasa siku zote mnapokuwa hivi,
Now always, when you're in this way,
ukweli uliopo ni kwamba mna vichwa.
the truth,
Mnanielewa ninachosema?
you have great, you have been blessed, you are blessed, but that blessing not shown up.
Yaani mmebarikiwa. Lakini hizo baraka hazionekani. Kwa sababu imefika sehemu mnakomoana.
Because to reach a place,
Si mnanielewa ninachosema?
Ndio.
Ama kama ninachoongea hamjui mnasema hatujui. Kama mnajua mnasema tunajua.
Tunajua mtumishi.
Hili ni kanisa la kinabii, hili ni kanisa lenye sauti ya Mungu.
it's a prophetic church. This is a church that has voice of God.
Sema amen. Sema amina.
Say amen.
Ndio maana nikasema moja ya kazi yangu ni kutoa solution.
That is one of my acts, is show the solution.
Sawa eh? Kwa kama ninachokiongea hamjui mnasema hatujui.
If you want to say, say I don't know.
Na ndio maana hiyo mic iliyo hapo.
That's why the
Kama hamjui mnasema
Hatujui.
don't know.
hatujui, ili niwaeleweshe na maana gani.
So that,
Amen.
Sawa sawa.
okay.
Moja nimewaambia sioni ndoa. Mbili nikamwambia ndio maana amuaminiani.
Ni kweli.
That's why don't believe one another.
Sawa eh? Kila mmoja anamuona mwenzake labda ni mpitaji tu.
Ni kweli.
Lakini nashangaa wapitaji wa miaka 12.
Wapitaji wa miaka mingapi?
People passing by for
12.
Yaani miaka 10, unaona hizi changamoto hizi?
12 years. Do you see this challenge here?
Miaka 12 unakaa na mtu kama vile mko stendi ya basi.
12 years, like in a stand, bus stop.
Ni kama mmoja anaenda Tengeru na mwingine anaenda Mbauda.
Someone has got Bauda, another one to Tengeru.
Mnaelewa vizuri? Hii kitu imesababisha akili yenu isikutane.
Do you understand me?
Na hii kitu imesababisha msiwe na mawazo ya pamoja kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Na hii kitu imesababisha msiwe na maendeleo. Kwa sababu kila anayewaza ni kama vile unakuwa mpinzani wa mwenzako.
Ni kweli. Ndio.
Kila mtu anataka kutimiza matakwa yake.
Yake.
Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake mmejikuta mnazunguka tu hivi. Hivi. Hata kama mkishika hela zinaisha, mnazunguka hivi.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
Yes. Why? Kwa sababu moja, mlipendana, lakini kwenye upendo wenu Mungu hakuwepo. Mungu, and you know it.
Ni kweli mtumishi.
Ulijua neema ya Yesu Kristo before hujamjua huyu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na Mungu alikuwa amekuchagua kama chombo umuimbie.
Ni kweli.
Kwa mwimbaji.
Such senior prophet.
Ukaacha neema ya Mungu kwa sababu ya mwanaume. Sio kwa sababu nakwambia umchukie mwanaume, ila nakueleza chanzo ya changamoto.
Telling the source of that challenge.
Nakueleza chanzo.
I'm telling the source.
Ukijua chanzo ya matatizo, mtajua mtatengeneza wapi, kwa sababu nimewaambia wote ni wajinga, hakuna hata anayeelewa.
If you know the source of challenge, you'll know where you can make.
Ni kweli
No one
Sawa sawa, eh?
mtumishi.
Kwa cha kwanza ulijua neema ya Mungu.
understand. First, you know the grace of God.
Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa hapa Mungu ananiambia angalia mwanamke ni mtumishi.
Look at this, the servant of God.
Amen.
Lakini ni mtumishi aliyeacha utumishi.
Amen.
Hivi sijui mnanielewa?
Do you understand me?
Eh?
Ndio.
Ni mtumishi
Aliacha.
The servant.
alipewa huduma ya kuomba kwa mwombezi aombe.
Pray.
Lakini cha pili alipewa huduma ya uimbaji.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Such man of God. Deeper, Papa, deeper.
Akaacha.
And he left it out.
Kwa hiyo kwenye ndoa sio kosa kuingia kwenye mahusiano, kosa ni kumwacha Mungu kwa sababu ya mahusiano.
It's not bad with him.
Kweli.
Yes.
Ha? Na we mwenyewe ukutegemea kama itatokea kilichotokea mpaka mkao pamoja.
Ni kweli.
Eh?
Ndio.
Kilichowaunganisha ni sema mwenyewe. Au niseme mwenyewe? Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Na watoto wangapi?
How much children do you have?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Chanzo ya ndoa yenu ni nini? Uhusiano wenu ni urembo?
Sikumbuki.
Sema Bwana Yesu nisaidie kwa neema yako.
Jesus, help me by your grace.
Bro, nisikilize.
Brother, listen to me.
Nisikilize.
Listen.
Huyu alikuwa na mipango mizuri ya maisha, ingawa hakuijua neema vizuri, lakini wewe ulijua.
This one. Good plan of life. But he knew it.
Ha?
Ni kweli.
Wewe ulijua.
Nilijua.
Changamoto yako kubwa sana, kwa sababu nataka niwaeleze chanzo ya matatizo yenu yameanzia wapi, ili muweze kutengeneza na Mungu leo.
The great challenge. I want to tell you the source of your, so that you can meet with God today.
Be Yesu makofi.
Clap.
Kwa hiyo chanzo ya matatizo yenu ni hii hapa. Wewe ulimjua Mungu, kwa hiyo makosa ilikuwepo na hakupatikana mtu basi wa kutengeneza haya, ingawa ulilia kwa muda mrefu sana, mpaka ikafika sehemu unalaumu, mpaka ikafika sehemu unakata tamaa.
You knew God.
Wakati mwingine ulitamani kuondoka ukaishi mwenyewe, ukawahurumia watoto wako, ukasema, je, nikiondoka hawa watoto wataenda kuishije?
Ni kweli.
Such man of God.
Eh? Don't cry.
Silie.
Hii ni voice ya solution.
This man in Saudi.
Kwa hiyo watoto ndio wamemzuia abaki hapa, isingekuwepo ndoa tena.
There's no marriage at all.
Ndio nakueleza sasa ukweli, ndio ujue leo.
I'm telling you the truth that you can know it today.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo sasa anapambana ili watoto wawe na historia nzuri, asiende kuharibu. Unaelewa vizuri? Eh? Kitu ambacho inakuwa pia ni kama laana kwenye kizazi. Mungu awarehemu leo.
God have mercy on you today.
Hebu kanisa la Usa mpigieni Yesu makofi. Mnapendwa eti.
Love you. You're beloved.
Haya mambo ninayoongea ni mambo ya miaka zaidi ya 20. Lakini yanaongewa leo.
But we speak today.
Hatukujuana, lakini Mungu alikuwa anajua kila kitu.
We but God knew everything.
Na mimi namtumikia Mungu aliye hai.
And as I serve the living God, listen, brother.
Nisikilize bro. Bro. Ndoa sio shida, uhusiano wenu sio shida, ila ubaya ni kwamba Mungu hakuhusika.
Ndio.
Mungu hamkumhusisha Mungu wala humheshimu Mungu, hasa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo unalia, unaumia sana, lakini ulikosea. Ulikosea, Mungu hakuwepo katikati. Na maandiko yanasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hatuogopi changamoto, changamoto za maisha zipo, lakini angalau basi Mungu awepo kwenye changamoto tunazozipita.
Amen.
Sasa huwezi kumhusisha Mungu kitu ambacho hayupo katikati.
Ni kweli.
Kwa cha kwanza Nataka nikuonyeshe ukweli uko wapi, kwa sababu moyo wako umeteseka na kuumia na kulalamika kwa muda mrefu kwa sababu ya huyu.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kwa vitendo unavyoviona kwake.
Kwake.
Lakini chanzo ni kwa sababu huyu ni mwanadamu. Bila Mungu kuwepo katikati, maana hakuna kitu. Ngoja kwanza, umekosea dada. Cha pili, ulikosea kwa sababu gani? Unajua Mungu ni mzuri.
You know God is good.
Ulikosea kwa sababu ya misingi ya ukoo wa kwenu ambao ulikuanza kukupinga tangu ukiwa mdogo. Ulianza kushindana na wewe.
Amen.
Kwa hiyo walikutaka uishi kama wao wanavyoishi. Sema Yesu nisaidie. Huyu mwanamke angekuwa na vitu vingi sana huyu.
Jesus help me.
Unaona huyu? Eh? Unamwona huyu? Angekuwa na vitu vingi sana. Kuna pete amenyang'anywa katika ulimwengu wa roho. Sawa? Na hii pete ni pete ya dhahabu. Na ni utukufu wake kwenye hii dunia, ila amenyang'anywa. Ila leo atarudishiwa.
Amen.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu, hakuna kitu kinawatesa watu kwenye hii dunia kama kuwa na maisha fulani, alafu ujue kitu fulani, lakini manufaa yako haionekani.
Nothing that troubles to have such kind of life and know such kind of life, but your benefit are not shown up.
Hiyo kitu huwa ni mateso makubwa sana.
That thing is very deep in pain.
Sawa sawa, eh? Kwanza Mungu awabariki sana kwa sababu umepigania kizazi.
May God bless you. You fought for your generation.
Ulikuwa uchukua maamuzi mabaya sana.
You could take bad decision,
Lakini kwa sababu ya uzao uliopo,
but because of that generation, God has preserved you.
Mungu amewatunza. Mungu ambariki kila mwanamke ampate mtoto.
May God bless everyone to get a child.
Cha pili, nisikilizeni. Maana yangu kueleza hichi ni kwamba nataka mtoke gizani kwa sababu hamjielewi.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Na cha pili nataka msameane. Kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzake ni mdeni.
Sawa.
Ndio. Eh? Kwa jambo la kwanza ni makosa mliofanya ninyi kama ninyi. Lakini jambo la pili ni makosa yaliyofanyika kifamilia. Familia hizi zilizoko nyuma yenu ilivita wenyewe kukutana. Na mpaka sasa kuna disturbing kubwa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Hawataki muoane. Kwa hiyo hata ukipata shida ukienda nyumbani kwenu wao wanakupokea, hamna shida. Achana naye. Hana maana yoyote. Kwa hiyo familia hazina patano kwa ajili yenu.
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Such man of God.
Kwa hiyo sasa shida, ndio maana nikasema kilichosaidia hawa watu wakafika hapa ni watoto, ni uzao.
Amen.
Kwa sababu kama ni kwao wanamtaka. Wakishampata huyu watatimiza matakwa yao. Kwa hiyo ninataka nistopishe kazi za familia zote mbili kwa sababu kuna kesi. Kuna kesi mnazozibeba za kifamilia.
Kesi.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Mna kesi mnazozibeba.
Sibeba.
Kwanza nataka nistopishe hii kesi kwa sababu leo ni siku ya patano la amani.
Amen.
Amen.
Sawa?
Amen.
Cha pili, nataka muwe watu wawili wenye kuelewana.
Amen. Amen.
Kwa sababu mmoja wenu ni pale mtakapokutana kifikra. Mna vitu vingi sana. Huyu ana akili, wewe na wewe una akili, una neema ya Mungu, umeacha kuimba, umeacha huduma. Oh. Dada, hamna uzuri kwenye dunia bila Yesu.
There's no beauty in this world without Jesus.
Yaani ukiniona hapa ni mzuri, ni Yesu mwenyewe.
It's Jesus himself.
Sema amina.
Amen.
Say amen.
Sasa nisikilize. Leo Yesu anaingia kati yenu
Amen.
na mtashauriwa zaidi, lakini leo ndawafungua ili muweze kuishi.
Amen.
Yaani leo ni siku ya kwanza nyie kuona manufaa yenu.
Amen.
Amen.
Na lazima mtoe tofauti iliyoko kati yenu kwanza. Mko tayari kutoa?
Amen.
Eh?
Ndio.
Ni kwa ishara ipi mtatoa tofauti zenu? Mnaweza mkafanya nini hapo ili niamini kwamba mmetoa tofauti na mtaelewana kabisa kabisa?
They're going to agree one another. Hallelujah.
Labda utusaidie mtumishi.
Ah, we mimi nataka mfanye jambo ambalo itanihakikishia kabisa kwamba hawa watu,
Do the act that will make sure, will assure me that I don't know even only one thing that is not my direction.
si ndio jamani? Yaani kitu kimoja tu, sitaki hata mbili. Yaani nataka mfanye kitu kimoja tu ambao sio maelekezo yangu ninyi sasa, ambayo itaniaminisha mimi kwamba mtakuwa pamoja na mtakuwa mnaelewana.
It is you. That will show me that that will be together. Hallelujah.
Labda niwaache washauriane au
Let me, yes.
basi mkaribiane mshauriane basi.
Come closer so that you can. Hallelujah.
Uzuri tuko madhabahuni. Mimi nataka nifanye kitu lakini siwezi kufanya mpaka wao wanionyeshe kwamba
The good thing is, I want to do that until they show me something.
Hallelujah. Akilelelelelelele. Hi, yeah, yeah, yeah.
Hivyo tu.
Only that. Huh? Only that.
Jamani, hata mimi na Benja sisi tunaweza tukakumbatiana hivyo.
Even I, Benjamin, I cannot agree that one.
Asitudanganye, hiyo mimi siwezi kubali. Labda ingine.
Labda, maybe another one.
Labda ingine.
Another one.
Ehe, hiyo hiyo.
Ah, yeah, yeah, yeah.
Hiyo sasa, unajua lazima utafute kitu cha kipekee.
Now there. You must find the unique.
Sio kitu ambacho kila mtu anaweza fanya.
Not everyone can do it. Yes, that's true, Papa.
Pe Yesu makofi.
Clap a good clap for Jesus Christ.
Okay. Mnaona hili tunda?
Do you see this fruit?
Hili ni tunda.
This is a fruit.
Ndio.
Hili ni tunda nawapa kiprofetiki kama nabii wa Bwana.
I give it prophetic fruit.
Hili tunda mtashiriki ninyi wawili na watoto wenu.
And your children.
Watoto hawapo, wako shuleni.
Unataka kunizuia mamangu?
Why do you want to stop me now?
Unahitaji niwasaidie?
Do you want me to help you?
Sasa tunda langu mtalipinga, basi moja niache ibaki kwangu mpaka watoto wawepo.
Hapana, nataka utusaidie mtumishi. Hapana, hapana, hapana mtumishi.
And dear children,
Hapana mtumishi.
Hii huduma inahitaji darasa la kinabii.
this ministry need prophetic class.
Watumishi wa Mungu, wachungaji, mnafanya nini? Hebu shika hii.
Seven, hold this.
Hii tunda nataka nibariki kwa ajili yenu.
I want to bless it for you.
Na hii itakuwa ni mbegu ya pekee sana.
There be a unique seed to you.
Sikiliza.
Listen.
Mimi sikuwajua, lakini Mungu anawajua.
I didn't knew, but God knew you.
Amen.
Niliyoyaongea yako kwenye maisha yenu
What is it?
Ndio, ni kweli kabisa.
kabisa. Nani kaniambia wewe?
Hapana.
Sasa nisikilize, kama hakuna mtu ameniambia basi Mungu yupo.
God is there.
Amen.
Sawa eh?
Okay?
Mungu
Yupo.
God is there.
yupo. Na kilichoko ni kwamba nimepanda mbegu.
I plant a seed.
Ili tunda ni mbegu
Amen.
That fruit is seed.
na itakuwa ni mti mkubwa sana.
It's a great tree.
Amen.
Sikiliza nikwambie, huyu mwanamke kwako ni dhahabu.
This woman,
I'm telling you, nakwambia ule ukweli.
I'm telling you the truth.
Huyu ana kichwa. Sawa? Ila baraka zenu hazionekani kwa sababu hamko pamoja.
Not together.
Mnaishi pamoja ila hamkai kwa pamoja.
Ndio.
Ndio maana hakuna kitu kinachoonekana.
Ndio.
Yeah, mmeishi maisha kama ya wahuni kwa muda mrefu sana, lakini sasa Mungu anaenda kuwaweka pamoja.
Amen.
Sina maana ya kupinga makubaliano ya wazazi kwa sababu mlizaliwa na wazazi.
Ndio.
Ila ninaanza kupanda mbegu ya umoja wenu.
Amen.
Sifungi ndoa. Unanielewa eh?
Ndio.
Ila nawakutanisha pamoja kama nabii wa Bwana.
Amen.
Then utaratibu wa nyie kuwa wanandoa unaanza.
Ndio.
Kwa sababu huyu ni mumeo na huyu ni mkeo.
Ndio.
Tatizo ni moja tu, hamjamhusisha Yesu katikati.
Ndio.
Yesu hakuwepo katikati kwa sababu ulimwacha ukaenda kivyako na yeye akakuacha. Biblia inasema walipomwacha Bwana, Bwana naye akawaacha.
They left and God left them.
Kwa hiyo leo Mungu amerudi kwenu. Sizungumzi hapa kwa niaba yangu au kwa kujinufaisha, nazungumza kwa sababu Mungu ameniambia nizungumze na nyinyi.
Amen.
Sawa sawa. Kwa hiyo ili tunda ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya vizazi vyenu, watoto wenu. Na mtaenda kwa kizazi kipya.
Be new
Hakutakuwa na ugomvi tena kwenu wala laana. Na ndipo mtamuona Mungu naye mtumikia mimi Jackson.
See the God that I serve. I Amen.
Sawa sawa. Shikaneni mikono.
Hold your hands.
Shikaneni mikono, nataka niwafungue, nyosheni mikono hivi. Damu ya asili inayoshikilia hawa watu leo nataka itoke.
They want to come out.
Na damu ya Yesu ianze kufanya kazi.
Blood of Jesus.
Pokea neema ya Mungu.
Receive grace.
Pe Yesu makofi.